Imeripotiwa ya kuwa vikosi vya Urusi vimejikusanya upya kwa shambulio kwenye visiwa vya Dnipro huko nchini Ukraine. Karibu sana katika ripoti hii, utasikia kiundani kabisa operation ya Urusi katika eneo hilo. Vikosi vya Ukraine na Urusi viko katika mzozo unaoendelea dhidi ya msururu wa visiwa vidogo kwenye mto Dnipro, ambako udhibiti huo utaruhusu vikosi vya Urusi kuzidisha mashambulio katika mji unaokabiliwa wa Kherson kusini mwa Ukraine. Mapigano ya ndani hufanyika yani kwa visiwa vya Dnipro kila siku. Victor Kevleuki ambaye ni afisa mstaafu wa kijeshi na mtaalamu wa ulinzi ameliambia hivyo shirika la habari la Kyiv Independent kutoka huko nchini Ukraine. Adui yani Urusi anapigania visiwa na kikosi cha 61 cha wanamaji cha meli ya kaskazini ambako pia wanamaji wa Ukraini wanakabiliana nao. Kevliuki aliongeza kuwa hakuna upande unaodhibiti visiwa hivyo kikamilifu, ingawa anasema Ukraine ina faida katika mapambano yanayoendelea ambayo pande zote mbili zinafanya biashara ya mashambulizi makali ya mizinga pamoja na ndege zisizo na rubani. Katika muktadha wa mapigano yote ya mapigano, yaani kando ya mstari wa mbele, mwelekeo wa kusini ndiyo tulivu zaidi, lakini tu ukilinganisha na hali zingine kwenye mstari wa vita. Lakini mnamo mwezi Disemba tarehe 4, gavana wa jimbo la Kherson wa kuitwa Alexandre Prokudin alisema ya kwamba Moscow inataka kuanzisha mashambulizi mengine kuelekea Kherson na ilikuwa imekusanya boti takriban 300 kuvuka mto, akipendekeza sehemu hiyo ya mbele ya utulivu mstari unaweza kuwa karibu mashambulizi mapya. Kudhibiti visiwa vya Dnipro kunamaanisha kudhibiti mto Dnipro na ufuo wake. Serhiy Bratchuk ambaye ni msemaji wa kitengo cha kusini cha jeshi la kujitolea la Ukraini alisema hivyo. Inakumbukwa pia mwaka 2022 shambulio la Ukraine lilifanikiwa kusukuma vikosi vya Urusi nje ya jiji la Kherson na makazi mengine ya kikanda kwenye ukingo wa magharibi wa mto Dnipro. Tangu wakati huo pia nafasi za Urusi na Ukraine zimetenganishwa kwa kiasi kikubwa na mto mpana wenye kinamasi ulio na visiwa vingi vidogo. Kabla pia sijasonga mbele zaidi na taarifa hii, na kukumbusha kuwa unaweza ukapata taarifa hizi na matukio ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia kwenye grupu la WhatsApp nimekuwa nikiweka taarifa za kivita huko Urusi na Ukraine, lakini pia huko nchini Syria. Hivyo basi unaweza ukajiunga nawe pia kama utawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu la WhatsApp. Nambari ya kujiunga na nambari ya kufanya malipo ni ya Mixx by Yas, yani nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa inafahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na huduma ya habari na matukio ya kivita kwa njia ya WhatsApp. Kutoka kwa nafasi zao mpya kwenye ukingo wa mashariki, vikosi vya Urusi pia viliendelea kushambulia Kherson na vijiji vya jirani na kuua raia na kusababisha raia kadhaa kufariki dunia katika mashambulizi ambayo yanaendelea hadi wa leo. Ukraini pia ilitaka kusukuma upande wa mashariki kutoka mtoni ili kuunda eneo la bafa kati ya ukingo wa mashariki unaoshikiliwa na Urusi na ukingo wa magharibi unaodhibitiwa na Ukraini na hivyo kufanya kuwa vigumu kwa wanajeshi wa Urusi kuanzisha mashambulizi hayo. Mnamo mwezi Februari ya mwaka 2023, wanajeshi wa Ukraini walianza tena kufanya uvamizi hatari kwenye mto wakichunguza ulinzi wa Urusi, ambapo kufikia majira ya kiangazi ripoti za kwanza kabisa ziliibuka kuhusu Ukraini kushikilia daraja upande wa pili wa mto Dnipro karibu na daraja la Antonivsky lililoharibiwa. Operesheni hiyo ilifikia kilele chake karibu mwezi wa 10 wakati wanajeshi wa Ukraini walipoingia huko Krynky, kijiji kidogo cha pwani kwenye ukingo wa mashariki na kukigeuza kuwa madaraja muhimu kwa wanajeshi wa Kiev wanaofanya kazi kuvuka mto Dnipro. Hivyo Krynky ikawa kitovu cha vita vikali, lakini safu ya mbele ilibaki tuli kwa miezi kadhaa licha ya hasara kubwa kwa pande zote mbili, yani Urusi na Ukraine. Na mwezi wa 12 mwaka 2023, gazeti la Kiev Independent lilisema kutoka kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnipro likizungumza na askari walioshiriki katika mashambulizi ya kuvuka mto, wengi walisema mapigano hayo yalihisi bila matumaini. Kufikia mwezi wa 7 mwaka huu 2024, Ukraine pia ililazimika kujiondoa kwenye daraja lake huko Krynky. Na hivyo tangu wakati huo pia mashambulizi ya Urusi dhidi ya Kherson yameongezeka zaidi, hata kujumuisha ulengaji wa makusudi wa raia na ndege zisizo na rubani za FPV katika kile kinachoitwa safari isiyo na rubani. Kwa sasa pia wanaweza kuona jinsi ndege zisizo na rubani za Urusi zinavyoitishia Kherson zikilenga magari ya raia ili kuzidisha mashambulizi hayo ya kihalifu. Warusi pia wanalenga kukamata visiwa vya Dnipro na kupeleka vikosi vya ziada katika eneo hilo. Vladislav Voloshin, msemaji wa majeshi ya ulinzi ya kusini, alisema mwezi wa 11 tarehe 28 ya kwamba vikosi vya Moscow mara kwa mara pia vinajaribu kupata nguvu ndani na karibu na visiwa vya Dnipro, ambako wanajeshi wa Urusi pia wanafanya hivyo ili kukamata madaraja kwenye ukingo wa magharibi na kuteka baadhi ya vikosi vyao na rasilimali huko kama walivyofanya huko Krynky. Siku moja kabla, Voloshin alisema ya kuwa wanajeshi wa Moscow walikuwa wakikusanyika kwenye mate ya Tendra na Kinburn katika juhudi za kudhibiti eneo la Dnipro. Voloshin alidai ya kuwa vikosi vya Kiev vilidumisha udhibiti wa moto juu ya nafasi katika eneo hilo na vinaendelea kuzuia mashambulizi ya Urusi. Vikosi vya Moscow pia vinajaribu kuvamia kwa vikosi vidogo ili kubana hifadhi za Ukraini na kuwalazimu wanajeshi wa Ukraini kutumia makombora ya mizinga, ambapo kwa njia hiyo pia Urusi inalenga kudhoofisha kabisa safu ya ulinzi. Dmytro Zhymailo, ambaye ni mtaalamu wa kijeshi na mkurugenzi mtendaji wa Ukraini usalama na ushirikiano, alisema hivyo. Hata hivyo, kwa kuwa silaha zao, yani Ukraini na ndege zisizo na rubani za FPV zinafanya kazi kikamilifu katika eneo hilo, mstari wa mbele kando ya Dnipro ni salama zaidi. Kwa hiyo shughuli hizo za uchochezi zitakuwa na gharama kubwa kwa Warusi. Zhymailo alisema lengo lingine kwa wanajeshi wa Urusi ni kudumisha shinikizo katika mstari wa mbele iwezekanavyo ili kunyosha vikosi vya Kiev. Kupitia hatua hizo, Urusi pia inataka kuzuia vikosi vya Ukraine kuimarisha Kursk, Kurakhove na maeneo mengine ambayo ni muhimu adui akiwa anasonga mbele. Lakini pia kufuatia maoni ya Prokudin ya tarehe 4 mwezi huu, yani yalionyesha kuwa vikosi vya Urusi vinakaribia kabisa kuongeza shinikizo katika eneo hilo, ambako Voloshin yeye pia alizungumza tarehe hiyo 4 ya mwezi huu akisema ya kuwa Urusi sasa inafunza vikundi vya mashambulizi katika maeneo yanayokaliwa ya Zaporizhzhia na Kherson, akinukuu data za kijasusi za Ukraini, na aliongeza kuwa wanajeshi wa Urusi wanafanya mazoezi ya jinsi ya kuvuka vikwazo vya maji na kuhamisha vikundi vya kutua. Lakini hadi wa sasa ripoti inaelezwa kuwa bado hakujawa na jaribio moja la mafanikio katika shambulio hilo au kuvuka kwa adui kwa mwezi mmoja. Na huu ndio mwisho wa taarifa kutoka huko mstari wa mbele wa kivita katika eneo la Dnipro, Ambako pia inaripotiwa ya kwamba vikosi vya Urusi vinajikusanya kwa shambulio jipya katika eneo hilo vikilenga zaidi kudhibiti eneo hilo kutoka mikononi mwa Ukraine. Hivyo pia taarifa zaidi nitazidi kukufahamisha hapa hapa Chimbo la Habari za Kimataifa, hasa kutoka huko nchini Urusi, Ukraine, lakini pia Syria na kwingineko.